Vipi?
Yaani ameondoka na vitu vyangu vyote.
Vitu vimeenda.
Sasa unaniuliza vimeenda wapi wakati unaona chumba kiko cheupe? Yaani nikimshika.
Utamfanya nini?
Toko.
Babe, tutakuwa sawa. Tutajitahidi, tutamtafuta mpaka tutampata. Sawa mpenzi wangu.
Na kama nikimpata yule mwenda wazimu. Hey.
Sasa utamfanya nini?
Yaani nakuomba hiyo siku kama utakuwepo, kaa mbali kabisa kwenye maamuzi yangu. Yaani anawezaje kuuza vitu vyangu? Yaani niko kwenye matatizo, nina shida.
Basi.
Afu yeye anauza vitu vyangu.
Basi mama. Nitakusaidia, tutamtafuta, tutampata.
Natamani nimkamate hata sasa hivi, yaani nitamfanya kitu cha ajabu.
Unaumwa. Basi sawa, relax, twende ukapumzike.
Afu mbona kama unaizungumzia simple simple? Hivyo wewe uje tu yani utoke ukute vitu vyako vyote vimeondoka hapa afu Daniel.
Mama, wewe sasa hivi uko na matatizo, yaani hapo sasa hivi umetoka kupata ajali. Relax, sawa?
Sasa yule mwendawazimu alitakiwa anionee huruma. Ajue kwamba huyu yupo kwenye matatizo sana, anauza vitu vyangu na kuondoka.
Anajua kama ulikuwa kwenye matatizo.
Atajua mwenyewe. Sasa mimi najuaje?
Sikiliza mama.
Mtu ameiba vitu vyangu na amekimbia.
Relax basi, usiongee sana mpenzi. Mimi nitakusaidia kumtafuta.
Babe, mtu anawezaje? Yaani anasubutuje kuniuzia vitu vyangu vyote vya ndani?
Kwani unapajua kwao?
Sasa ningejua kwa usi ningemfuata.
Yaani wewe unaishi na mtu hupajui kwao, huwajui wazazi wake.
Babe,
Angekufa.
wewe si unajua maisha ya chuo. Yule mimi nimekutana naye chuoni, tukabondi tu, mambo yetu yakaenda sawa, akanililia shida kwamba hana sehemu ya kukaa, wazazi wake wamtumie hela ya kutosha. Nikamwambia njoo nyumbani.
Unaona sasa matatizo yaliyokukuta. Angekufa je? Wewe huogopi serikali?
Sasa hizo si mipango ya Mungu.
Ah, basi relax. Mimi nitakusaidia kumtafuta, tutampata.
Nitamani nimpate yule mwendawazimu.
Sawa. Unatakiwa kwanza, unatakiwa upumzike. Twende kupumzike. Sawa. Nitakusaidia mimi kumtafuta, utampata. Twende kupumzike.
Shemeji. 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 Vipi?
Abe. Ah, Jackson.
Vipi?
Karibu.
Kabisa.
Hey, usije ukanipendesha kidogo.
Wewe una wasiwasi wewe.
Wewe mambo yako wewe wakagi. Usije ukanibonyeza bonyeza.
Vipi lakini? Unasikiaje? Unasikiaje raha? Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Salama.
Salama. Ushinde
Hey. Ndiyo. Ah, bwana kwanza pole.
Asante.
Maanake nasikia kuna mtu mwenzio ulikuwa unaishi naye sijui kwa kupiga vyombo vyote.
Ah, hey. Aisee kama movie. Nimesafishiwa kila kitu.
Sema wewe naye huyo shemeji mduazi kweli rafiki yako.
Sasa ndo nimeamini.
Basi mimi najuaga nyinyi watu wa chuo chuo tena zile kutembelea kila kitu hamna.
Aisee, kweli nimeamini hapa duniani sio kila unayemsaidia eti naye atakuja atakulipa jema.
Shemeji wema mzigo.
Kabisa.
Okay.
Wema? Wema mzigo ndio maana wanangu wa mnanda wanasemaga nachoka sana.
Eh.
Wacha we.
Au wana mambo yao wanakwambia usije mjini kaka. Barua ulotumia nimeiona.
Ndio.
Ila usije mjini kaka, huku watu wanaokota makopo. Watu hawataki hayo mambo ya wema hayo.
Da, see. Yaani huwezi amini shem kanisafisha.
Mm.
Ah, hapana.
Ya, sema wewe mduazi sana.
Kabisa, yani watu wana roho ngumu.
Pole bwana. Pole bwana shemeji.
Da.
Lakini vipi sasa umetoa taarifa nyumbani, wazee wanasemaje?
Wazee, kwani ndani hajakwambia?
Yaani bwana mimi hajaniambia. Dada mimi tunaongea vitu vingi ila hayo wenyewe mnaita mambo ya privacy.
Mm.
Privacy au private? Kwa tunaongea vitu vingi ila kuhusiana na wewe hajawahi kuniambia wala. By then sijawahi kumuuliza tu.
Mm.
Kuhusu wazazi wangu mimi. Wazazi wangu mimi walifariki mwaka wa kwanza naingia chuo.
Mwenyezi Mungu hapa kauli karibu.
Pole.
Walifariki kwa ajali ya gari wote pamoja, Mungu akawachukua. Lakini wenyewe wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Na kwa bahati mbaya au mzuri, nilikuwa mtoto pekee katika familia yetu. Kwa hiyo sina ndugu mwingine yoyote ambaye naweza nikakwambia nitampigia simu.
Pole, sema ikijaribika kitu. Si umekutana na sisi, mimi na kina Dani, watu wa mishemishe.
Mhm.
Ikiharibiki kitu wewe jisikie kama mpo 10. Yaani nyinyi kama mmezaliwa timu ya mpira, hapa kiharibiki kitu.
Wewe naye shem sasa.
Ah, mnasema.
Hey. Acha bwana shemeji, sema fanya utaratibu, kwani babako kazaliwa peke yake? Mama yako kazaliwa peke yake? Si wana ndugu zao? Fanya utaratibu, wape taarifa. Maanake haya mazingira napojua mimi hapa Trinidad. Wapi na wapi?
Wacha we.
Hey, mazingira sio hapa kwa bwana Dani mishimishi.
Ndio niko hapa kwa Dani ananisaidia.
Kikubwa ninachokipambania ni nipate vile vyeti ambavyo vilikuwepo kwenye pochi, nipate na simu niweze kuwasiliana na watu hivyo, ili
Sema mimi naona hamna noma, wewe endelea kuugua pole. Mungu atusaidia vitu vyako. Sema vitu vitapatikana tu.
hadi alisema anataka kuondoka.
Vitu vitapatikana maeneo yenyewe uliumia pale. Mimi nimeuliza sema pale mimi na jamaa zangu wengi. Si unajua sisi maeneo tulokulia unaweza kukuta siku yoyote tu ninakuja kuziwa mimi mwenyewe.
Mm.
Ila vipi jamaa anasemaje? Yuko wapi kwanza?
Dani. Dani ameniambia kuna sehemu ameenda, kuna issue ameifuatilia mara moja.
Dani.
Mm.
Dani mishemishe.
Ah, ah. Mbona unanitonesha mimi?
Pole bwana. Dani mishemishe. Dani na mishemishe.
Eh.
Dani akichelewa kidogo tu. Mazuri kibaya kikicheza kikatuni kinaitwa Dani na mishemishe.
Ah, ah. Wewe sasa.
Dani ana mishe kweli.
Jamani shem.
Hey.
Au mimi simjui Dani kwa kuwa tulikuwa tunakaa mbali.
No worry, Mungu atusaidia. Sasa mimi vipi kwanza matunda unakula?
Nakula.
Unakula matunda kweli?
Nakula.
Wapi bwana? Vipi bibi nyumba mwenyeji kuliko wewe.
Ah, ah.
Hey.
Ah, sawa, najua.
Umekula matunda?
Ndiyo nimekula.
Matunda unasema ya sijui matunda gani. Ngoja mimi nikakufuatie matunda wewe, achana na mambo hayo.
Nimekula
Mimi napajua hapo kuliko unavyopajua wewe.
mguu wangu lakini
Ah, sasa na wewe usifanye hivyo.
Unaniumiza. Yaani wewe kila ukiniona yani mguu unaufanya kama sijui katuni.
Hapana bwana.
Ningekuwa wanabadilishana.
Lakini sasa unaendelea vizuri eh?
Ndio vizuri. Ningekupa uonje kwanza maumivu unayopata.
Mimi nikakuletea matunda. Narudi. Au si dawa zile sijui inakuwaje, maana dawa ziliondoka na gongo lake.
Nishachukua zingine.
Mimi hapa napajua vizuri kuliko wewe. Ngoja nikuletee matunda.
Haya bwana, mimi nitashukuru. Kwa nini nikatae sasa?
Eh.
Daniel,
No.
nilikuwa naomba uende ukanisaidie kufanya mazoezi.
Mimi na mishe zangu sasa hizi hapa.
Namaanisha twende.
Mimi natoka sasa hizi, naelekea zangu huko.
Sawa, unaenda tu dakika 30 20 unarudi afu unaendelea na ratiba zako.
Kwani hauwezi kufanya mazoezi mwenyewe?
Sasa kwani hapo shida iko wapi wewe kwenda kunisaidia?
Nimekuambia mimi natoka.
Dalila Tesi, Dalila Tesi, Dalila Tesi.
Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi.
Umetoka wapi?
Mami, nafanya mazoezi.
Na huku wapi?
Huku nakaa tu hapo kwa shemeji yako.
Pole.
Asante.
Ulipata ajali ama?
Nilipata ajali ya pikipiki. Niligongwa na pikipiki siku kadhaa zilizopita.
Pole.
Asante.
Ah, twende nikusindikize.
Asante sana. Asante, lakini wewe huku umefikaje?
Mimi kuna sehemu nimetoka hapo.
Ni bora nimekutana na wewe. Mungu alikuleta kwa ajili yangu.
Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi. Dalila, Dalila, Mtesi. Dalila, Mtesi.